Na MBOTTO hapa, game imemalizika. Yanga 3 Kagera Sugar 3. Ni sare nyingine tena hizi zinafuatana. Hii alamu inamaanisha nini?
Yani
Sare ya tatu, sijui kwamba sare sasa hivi zinafululizana. Hii ni alamu inamaanisha nini?
Na tukishinda alamu inamaanisha gani?
Inaweza ikawa ya kijani pengine nyekundu.
Hapana, huwezi kushinda afu ikawa ya kijani. Kudraw ni sehemu ya mchezo. Sisi tumedraw ni sehemu ya mchezo, ambapo hata wenzetu wamedraw na Azam ambao sisi au Azam tuliwafunga. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mchezo. Wao walidraw, sisi tumedraw mechi hii. Na sisi tuna draw na Kagera, wao wanafunguaga na Kagera. Ukumbuke hilo.
Sasa tuliona kwa sababu mara ya kwanza mlikuwa mnasema tunafunga kimoja kimoja lakini ndio tunasonga mbele, lakini sasa hivi inakuwa kwenye sare sasa. Sasa ndio maana naona kama kuna alamu inakuja.
Sare naamini ni sehemu ya mchezo. Sare ni sehemu ya mchezo. Unapotoa sare unakuwa ni sehemu ya mchezo kwa sababu sare imo kwenye maandiko au kwenye zile sheria 17 nafikiri.
Lakini mchezo leo umeutazamaje kwa ukiwa kama mwanamichezo na umeangalia kitekniki kidogo?
Mimi sikuzama sana kwenye technique kwa sababu mimi sio mtu wa technique, mimi ni shabiki. Shabiki kazi yake ni kushangilia na kuzomea. Mimi nimeutazama kwa sababu nilikuwa nahitaji ushindi na hilo ndo langu lilikuwa kubwa, kuona Yanga inashinda, lakini kwa bahati nzuri au mbaya tumepata katika yale matokeo matatu, sisi tumepata moja, tumedraw, hatukufungwa.
Mashabiki wengi wa Yanga wanamlaumu Faisal kwa nini ametoa pasi kwenye box ndio amesababisha mpaka analia na analia kama uongo mara nini. Kwa kweli ile tukio ambalo umeliona na mashabiki kama hivyo wengine wa Yanga wanavyosema, wewe una lipi la kuongea?
Faisal alikuwa katikati ya uwanja, sisi tulikuwa pembeni. Inawezekana yeye Faisal alipoona hakuona sehemu ya kuweza kufunga goli. Kwa hiyo kumlaumu Faisal kwa nini katoa pass, Faisal huyo huyo angepiga yeye bado pia angelaumiwa. Lakini hiyo ni sehemu ya mashabiki. Kazi yetu mashabiki ni kushangilia na kuzomea. Faisal angetaka kushinda mwenyewe, ingemgonga kipa, ingetoka nje, tungelalamika kwamba kwa nini kataka kufunga wakati Nchimbi yuko pembeni. Lakini Nchimbi nani, Faisal kamwona Nchimbi yuko pale, inawezekana yeye alipoona kwamba goli mimi silioni, mwenzangu analiona goli nikimpa. Kwa hiyo inawezekana likawa ni kosa la Nchimbi lakini sio la Faisal, na hawezi kulia kinafiki. Lakini pia hata Nchimbi kukosa goli pia ni sehemu ya mchezo, kwa sababu wapo watu ambao huwa wanakosa magoli. Kafungwa Barcelona jana goli 4 nafikiri.
Mpaka sasa hivi bado mnaongoza ligi. Safari yenu unaitazama vipi?
Safari yetu iko vizuri sana. Sisi unajua kukaa kileleni kuna raha yake. Tuko kileleni, alafu kileleni wakae wajue kabisa kuna baridi sana, tunatakiwa tupewe masweta kwa ajili ya kukaa pale kileleni.
Fresh bwana.
Majina yako?
Majina mimi naitwa Shabani Ali Mshamba maarufu Madobe.
Hebu niambie hicho unachotaka kuniambia.
Yani kikweli kwanza tu mimi niendelee. Mimi napenda sana kuwatuliza mashabiki wenzangu, wapenzi na wakereketo wote wa Yanga Afrika, kwa sababu ni moja ya matokeo ya mchezo. Mchezo una matokeo matatu, kuna kusare, kuna kushinda na kuna kufungwa. Sisi tumetoka katika mtego wa kufungwa kwa sababu ukiangalia tumeongozwa kwa magoli matatu. Yaani ukiangalia kwenye zile goli tatu zote tulizoongozwa, sisi tumefungwa goli la kwanza tumesawazisha, tumefungwa la pili tumesawazisha na la tatu pia. Kikubwa mimi ninachokiona nirudi sasa kwenye upande wa technical bench, wajaribu kuyafanyia kazi makosa. Ni makosa makubwa yanajionyesha dhahiri, inaonyesha jinsi gani defense line yetu inashindwa kuwa na marking nzuri, tunaruhusu magoli. Lakini pia tunaiona striking force yetu inafunga, lakini kufunga kwake sio kwa wakati. Yaani inafunga baada ya sisi tayari tumeshafungwa. Kiukweli haiwezi kuleta nidhamu nzuri ya kimchezo ya kupata matokeo mazuri kama tutakuwa tunategemea tufungwe sisi tukafunge. Kikubwa ni hilo, technical bench na waomba waangalie makosa yalipo. Mwalimu Cedric Kaze ni mwalimu mkubwa, Nizar Alfani ni mwalimu mzuri ambaye ameaminiwa na Yanga Afrika kuja kuifundisha. Watengeneze mpango mkakati wa kuhakikisha tunapata matokeo. Lakini rai yangu ya mwisho kabisa kwenye upande wa viongozi, viongozi wasitegemee benchi peke yake, viongozi wasiwategemee wachezaji peke yake, viongozi tushirikishane, washirikishe baadhi ya viongozi waliokuwa wamemaliza muda wao wa kipindi hicho. Yanga ilikuwa haina fedha, Yanga ilikuwa haina lolote, lakini ilikuwa inaonekana inapata matokeo. Wakina Hussein Nyika wapo, waende wapate ushauri, kina Sefu wapo, kina Abdalla bin Klebu, hao ni wadau wakubwa kiasi kwamba tumewataja watu kwa gazabu. Tunaamini hao watu kama wanashirikishwa Yanga kupata matokeo ni kitu cha kawaida, Yanga kuwa mabingwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo tunawaomba GSM, tunawaamini, lakini tunaomba washirikishe na viongozi wa awali kuangalia tunakwama wapi ili tuweze kupata matokeo.
Shukrani sana, kila la heri. Bwana, tunamaliza na mashabiki wa Yanga hapa wawili. Bora hebu tuwasamee. Jamani, sasa hizi jamani. Pole wa Yanga, matokeo ni 3-3. Young African 3, Kagera Sugar 3. Mambo vipi kaka?
Kawaida mwanangu.
Fresh.
Ile ile.
Mwanangu, leo ulijipanga kabisa, umevaa uzi wako, umeshangilia. Kila kitu ambacho ulikuwa unakifikiria kichwani ndio hicho ambacho kimetokea.
Hapana, hapana. Kuna michezo tunaletewa wenyewe ndani Yanga ndani kwa ndani. Kuna michezo tutana baina ya uongozi na baadhi ya wachezaji wao. Si hiki kitendo sisi hatujakifurahia na kimetuuma sana, na nasema mechi ijayo wasije wakatulaumu. Watatulaumu tu.
Kitendo nyinyi mmeambizana hicho kitendo gani? Wengine hatujui.
Sisi ndio tunajua, wewe sijaliwe sikulia hivyo.
Si hii si natuuma, haiwezekani. Faisal yego la kukosa aliafa ajifanya analia, si natuuma, yeye analia nini? Na si yeye kazi yake kucheza na afunge. Alichokifanya ndipo tulichomtuma kile. Sio kweli. Yaani kwanza mechi ijayo viongozi wenyewe wakae wajue. Kwanza mechi ijayo ili watatulaumu, tu watu waonekane washamba.
Sare nyingine sasa hivi, hii ni alamu ya nini?
Sisi ndo tunasema hivyo mwanangu, wewe hivyo, si natuuma sana. Afu wao wamekaa wachezaji hatusikii kama wanadai, hatusikii labda wana matatizo. Hata kinachowafanya hasa kama uwanja unashindwa kuchukua pointi 3, tutaenda kuchukua uwanja pointi 3 sehemu gani? Juzi tumepata sare. Leo tena hapa uwanja mzuri sare. Hivyo wewe mwanangu, kama wewe kweli ndo timu yako, wewe ungefurahia kweli? Au wewe ndo kiongozi mkubwa umekaa kwenye mruninga wako, unaangalia matokeo kama unafurahi? Chukua hatua. Kama mtu unamjua mamluki atembee tu kwenye timu yetu. Yanga kubwa kuliko wao. Wao wamekuja na kuna watu kuwakuta. Sisi mwanangu ndio hivyo. Mechi ijayo tunawaambia, mechi ijayo sina nataka pointi 3. Haya maswala si hatuyapendi wala ninala hatuyafurahii.
Kwa unavyofikiria na mpira huu ambao umeona leo, ile safari yenu ya ubingwa ipo?
Ipo. Lakini kama wataendeleza haya atakuwa yapo, lakini bado nafasi ipo nzuri. Wenzetu hawajacheza bado, hatujui nao mbele watakuwaje. Kama tutapata matokeo kuanzia mechi ijayo tubadilike. Kuanzia mechi ijayo tubadilike. Sio mpira wa Yanga huu. Mimi mwanangu nimeanza kushangilia Yanga kitambo. Si unaniona mwenye bodi yangu, lakini Yanga anataka kunikondesha kwa haya matokeo. Sio kweli. Mimi kuanzia mechi ijayo sisi tunataka ushindi tu. Yanga sio timu ya kufungwa, Yanga sio timu ya kutoa sare. Sasa sisi tunarudi nyumbani na hatujafungwa kwa mpira gani? Hii kama timu ndogo ya kati Yanga timu kubwa. Yanga ndio ya kwanza Tanzania. Hakuna kama Yanga. Mimi mwenyewe nimezaliwa tunaambia timu yako Yanga na mwenyewe naipenda Yanga. Asa namna hii utamwambia mtu mimi Yanga. Sababu ujifiche. Sisi ndio tunaumia. Wao viongozi wakae wajue na wachezaji wao kama Faisal. Eh bwana dogo mimi namkubali leo kanitibua kishenzi. Kanitibua kishenzi Faisal. Wewe kocha anamweka Mauya rafiki yangu, sawa mchezaji wa Yanga, lakini game hii ilikuwa imuhusu. Unamwachaje Mukoko kapanda ndege mjomba yule? Sisi tuliacha shughuli yetu kwenda kumpokea Mukoko. Wewe unajua mimi nimefukuzwa kazi kwa sababu niliacha kazi nikaenda kumpokea Mukoko.
Pole sana mwanangu.
So poa, feti leo Mukoko anakaa nje anaanza Mauya mchezaji wa Yanga. Zipo mechi za kucheza Mauya. Sio hii. Sio poa mwanangu, si imetuuma ujue. Sasa fikiria mimi narudi vipi nyumbani? Sasa nijifiche fiche nisubirie paka giza liingie. Akati si Yanga tunajulikana wazee wa kelele. Yanga si ndo tuna hela, Yanga si ndo tuna timu bora. Asa kama wao viongozi wameshindwa, Yanga tuachie. Watembee, watakuja wengine freshi. Na kama kuna wachezaji wanaona wao hii haistahili, watembee.
Baba unasema aha. Ongea. Tuko na shabiki mwingine hapa ni wa Yanga pia kama sikosei. Mambo vipi kaka?
Poa, mambo vipi?
Oh, umeomba mic, unalipi la kuongea?
Ya, mimi nilikuwa naomba nimsihi sana Nugaz, eh? Naomba nimsihi Nugaz kauli zake na utendaji anaofanya mwalimu sijaridhika nao. Asizungumze tu ovyo. Anapokuwa anaongea kwanza aanzie kwa mwalimu, amsihi sana mwalimu. Mwalimu mwenendo wake anaokwenda nao sio sahihi. Mimi nakili nafahamu kabisa Faridi Musa ni mchezaji mzuri sana, lakini piga ua. Faridi Musa anacheza mpira dakika 60 mpaka 70. Baada ya hapo hana uwezo wa kumaliza dakika 90. Hili swala linajulikana kabisa kwa wanayanga. Yaani hicho kitu naomba tufahamu wanayanga. Faridi Musa dakika zake ni 70 mpaka 60. Sikuona sababu ya kumtoa Kaseke blaza. Kaseke ni kama wiper kwenye gari. Ni mtu mmoja anapanda na kushuka. Yaani sio mtu wa kawaida. Hilo linafahamika toka yuko Mbeya City. Na Mwambusi sio mjinga kumng'ang'ania Kayanga. Yaani Mwambusi ana maana, mwalimu anabidi alitambue hilo. Hiyo hayo makosa mawili ajirekebishe. Lakini tatu na mwisho, Faisal naomba nimsihi. Siku zote akicheza mpira hajawahi kutoa pasi ndani ya boksi. Mimi toka nimfahamu Faisal. Leo sijui ni nini amewaza. Analia kwa uongo lakini sio kweli. Yaani hivyo vitu naomba vifanyiwe kazi kwa mwalimu. Atizane sana sabu. Anapokuwa anafanya sabu aangalie na majukwaa nini wanahitaji. Sisi wachezaji wapinzani kule juu tunaumia zaidi ya walimu, tunaumia zaidi ya wachezaji. Yaani mwalimu na msii awe sana makini. Yanga ni klabu kubwa, awe sana makini. Sijasema mbaya, ila anapaswa awe makini, aelewe nini tunakihitaji.
Haina noma bro, shukrani sana. Eh bwana, niko na bosi nimemwomba muda mrefu kidogo.
Zungumze
Haya basi pia na Makiyanga tena amefika hapa. Tuongee wote.
kwangu.
Makiyanga maliza kidogo.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema, mechi imemalizika salama, ila matokeo sikuipenda kwa kweli, sababu nikiangalia timu yangu nimesajili wachezaji wazuri ambao kikosi kiko kizuri, kikosi kiko kipana, lakini nashangaa naingia uwanjani nashangaa,
Kuna shida. Twende.
lakini Lakini nashangaa naingia uwanjani matokeo siyapati. Sasa sijui nifanyeje, yani nashindwa hata kuelewa, sijui tatizo lipo wapi. Sababu tumeenda
In short ni kwamba watu saizi wana hasira kwanza kutokana na matokeo tunaendelea kuyapata. Kwa hiyo hata cha kuongea saizi
hakuna kabisa.
Basi shukrani sana, haina noma.
utakaloliongea.